Nimekuja kwenu, cha ajabu umenifikishia nyuma ya nyumba yenu. Tambua na wewe ni mke wangu mtarajiwa na mimi ni mumeo mtarajiwa. Na sifa zote za kuingia ndani kwenu. Na si kunifikishia hapo uliponifikishia Umi.
Kwanza nataka nikwambie kuhusu swala la kuingia nyumbani kwetu, sahau. Kama ulikuwa unaingia, ulikuwa unaingia mwanzo, sio sasa hivi. Sahau kabisa. Mimi sikuhitaji
Umi, naota au ni nini unachomaanisha?
tena. Naomba unisikilize. Swala la kuniita mimi mke wako, sahau. Unanifahamu? Mimi si mke wako na wala si mke wako mtarajiwa. Sikutaki na wala sikuhitaji.
Mingiwa na nini mimi? Uwe mwanamke. Kumbuka bado siku chache tu mimi na wewe tuwe mke na mume. Msinifanyie hivyo bwana.
Hebu niache mie.
Umi, tambua sasa hivi kijiji kizima chote wanatambua mahusiano yangu ya mimi na wewe. Na hivi punde tu tunaenda kuwa mke na mume. Tusimkaribishe ibilisi ndani ya maisha yetu au ndoa yetu, mke wangu.
We, nimekwambia swala la kuniita mimi mchumba wako au mke wako mtarajiwa silitaki kulisikia katika masikio yangu. Sikutaki. Alafu hebu niangalia mimi nilivyo. Tangu nimeanza kukufahamu wewe, tumeanzisha mahusiano yetu. Kiangalia hichi kiatu chako. Mpaka leo kiatu kimekatika. Hebu tizama nguo zako. Nimechoka.
Lakini Umi, hayo ndo unayatambua sasa hivi mke wangu. Hayo ndo unayatambua sasa hivi. Hem, tuache kufika mbali. Hem, tuache kufika mbali.
Nenda kawaambia hao wazazi wako kuwa mimi na wewe basi. Mimi na wewe basi. Sikutaki, sikuhitaji na wala sitarajii kufunga ndoa na wewe.
Hapana. Hapana, hapana. Hapana mke wangu.
Usinishike.
Hapana, hapana, hapana. Kwa nini lakini umefikia huko? Kwa nini umefikia huko? Kwa nini umefikia huko mke wangu? Kila mtu hapa kijijini anatambua mahusiano yangu mimi na wewe, na anatambua muda mfupi sana tunaenda kuwa mke na mume. Usinifanyie hivyo bwana, usinifanyie hivyo Umi.
Kwa hiyo kama hao watu wa kijijini kwenu hapa wanatambua kwamba muda mfupi mimi na wewe tena kuwa na mke na mume, mimi inanihusu? Mimi hainihusu. Subiri kaka yangu arudi Dago, mpewe pesa zenu za mahari. Sikutumia shilingi, sina haja ya kuolewa na wewe.
Lakini Umi, jua unanikosea. Umi, jua unanikosea. Jua unanikosea.
Umi, utaishia hivyo hivyo. Nishakwambia sikuhitaji.
Nisikilize. Naomba nafasi ya mwisho basi. Naomba nafasi ya mwisho. Nakupenda.
Kwani umekuja kuomba kazi hapa?
Hapana, nakupenda, nakupenda mke wangu, usinifanyie hivyo. Kila mtu hapa anajua mimi na wewe tunaenda kuwa mke na mume. Lakini kwa nini unifanyie hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi lakini? Kila mtu hapa kijiji anatambua mimi na wewe tunaenda kuwa mke na mume. Kwa nini?
Achana na mimi.
Umi! Umi! Ah! Umi!
We Abduli, vipi mwanangu? Mimi na wewe tangu asubuhi hatujaonana, hata kusalimiana hakuna. Unafika tu unaingia ndani, vipi?
Yaani ni bora tungegombana. Ni bora tungegombana mama, ni bora tungegombana nikajua jambo moja kuliko hili. Kuliko hili linaenda kutokea mama. Kwa nini? Kwa nini nitokee mimi?
Limetokea nini?
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, nampenda, nampenda kutoka moyoni, na wewe unatambua. Mama ameongea kabisa, amemaanisha eti anitaki. Hivi kwa nini mimi ananifanyia hivi mama? Mimi nimemkosea nini lakini? Mimi nampenda unajua, nampenda Umi. Kwa nini ananifanyia hivi mama?
Kakufanyia nini mwanangu?
Anasema hataki kuolewa na mimi. Hataki kuolewa na mimi.
Hataki kuolewa na wewe?
Ndio mama, hataki kuolewa na mimi na kanithibitishia hahitaji kuolewa na mimi.
Au umefumaniana mwanangu? Mbona sikuelewi?
Mama, anifumanie wapi mama? Anifumanie wapi? Ameamua tu kusema kwamba hayuko tayari kuolewa na mimi.
Bwana tulia basi. Wewe niachie mimi. Hayo yote Yatakwisha, yatakwisha kabisa. Mimi nitakutana na kaka yake akirudi Dagoni huko. Nitakaa nitaongea naye. Yote tutamaliza hayo. Kwa sababu haiwezekani. Mahali tumetoa kila kitu. Au enda mnataniana nyie.
Mama hawezi kutania na kaondoka pale, anamaanisha mama yangu. Kwa nini anitanie? Kwa kipi? Anamaanisha mama. Naomba unisaidie juu ya hili mama.
Basi mwanangu relax, usiwe na wasiwasi. Yaani yote yataisha hayo. Tutamaliza mimi na kaka yake. Kwa sababu kaka yake mtu makini sana na anajielewa.
Sawa.
Wewe niachie mimi.
Sawa. Ila nakuomba mama, naomba unisaidie, huyu nampenda.
Usiwe na wasiwasi. Utamuoa bila wasiwasi. Yaani kaka yake anajielewa na anajifahamu.
Kilichonileta hapa mimi huyu miufi yangu kutaka kujua kwa nini hutaki kuolewa na kaka yangu.
Hilo ndo naona wewe kubwa. Kwa nini mimi sitaki kuolewa na kakako? Kwani wewe sio mwanamke? Sina kuuliza. Wewe sio mwanamke? Wewe kakako hakufai? Wewe pia kakako anakufaa kwa sababu wewe pia mwanamke. Sihitaji kuolewa na kakaako. Kuna lengine?
Sasa kama haukumtaka kaka yangu, kwa nini ulichukua mahari yetu?
Bibi, stop eh. Kwa mahari gani mzozitoa? Nakuuliza, hizo pesa zenu mzozitoa kwa mafungu shilingi 30,000. Umekaa tena baada ya miezi mitatu 30,000 tena. Mwanamke anaolewa kwa 100,000. Si mwastiri tu nyie. Lo! Kwa taarifa yako, mimi kaka yako simtaki. Tena simtaki, simtaki, simtaki. Sio kaka yako tu, hata we mwenyewe na mama yako sitaki kuwaona hapa kwetu.
Yaani mamangu amehangaika kutafuta hela, leo hiyo unakuja kusema maneno kama hayo.
Nilimtuma. Nilimtuma. Sikahangaika mwenyewe kwa kilanga chake. Mna kilanga cha kutaka kuoa wanawake. Mmeona kwetu tuna maisha mazuri eh? Mnamuonea choyo kakangu anapokwenda baharini, anarudi na mangisi, mapweza, matasi, machangu, ukaona nawe kakako ajitie baharini. Yo! Kaka uso kama guzo la umeme. Kwa taarifa yako, mie kakako simtaki na wewe sikutaki na siwataki. Kama limekuleta hapa kuniona mimi nimebadilika, bibi ndo nishabadilika. Sirudi nyuma. Nimebadilika, huu ndo msimamo wangu na ndo maisha yangu, na kakako simtaki. Toka. Nyanyuka, ondoka. Kwenu hapa. Tena nakwambia, mwanzo na mwisho kuja hapa. Nisikuone hapa. Si wewe wala si familia yako. Usije. Nini?
Wenzio wanaitafuta ndoa kwa tochi na hawaipati.
Sasa nisikilize. Hao wanaitafuta kwa tochi, mimi siitafuti kwa tochi wala siitafuti kwa kibatari wala kwa taa ya umeme. Sina haja ya kuolewa na kaka yako mimi. Na mpenzi wangu eh? Ha! Handsome baba. Sio kaka yako yule alokaa hajulikani mbele wala nyuma, kaka kaguzo. Sio yule anayekwenda pwani na kisinglendi na kipensi, akirudi kanipigia shuka. Wa nini mie? Ninaye handsome boy HB. Ha! Umeula chu ya ndoa ndoa, ndoano.
Mama, kwanza za hapa.
Ah, hapa salama baba, za huko.
Salamu mama. Shikamoo.
Marahaba.
Mama bana, mimi haraka haraka nilipofika tu nikaambiwa kwamba ulikuwa unanitafuta.
Ndiyo mwanangu, nilikuwa nakuhitaji hapa. Kuna matatizo kidogo yametokea kuhusu mdogo wako na Abduli. Yaani mdogo wako anasema hataki tena kuolewa na Abduli.
Hataki tena kuolewa na Abduli?
Hataki hata kusikia mwanangu habari hizi.
Ah. Mbona mama hizi taarifa mimi sina?
Ni tatizo hata silijui, lakini ndio hivyo Abduli kaja hapa siku ananiambia mimi mama hataki hata kusikia habari zangu. Sasa ndio hivyo mimi mpaka nikamwambia Abduli usiwe na wasiwasi mwanangu. Ili jambo haliwezi tukwisha tu hivi hivi. Ngoja kakake akirudi Dagoni huko mimi nitakuja kuongea naye. Huyu kama ndio umesikia wito baba, ndio huo wito wangu.
Kwanza mama, labda nikwambie tu, mimi nimerudi kwanza sijamkuta nyumbani. Sijamkuta nyumbani. Na kama angekuwa ameamua kuvunja hili swala, kwa nini mimi taarifa hizo hajanipa?
Kwa nini ajichukulie maamuzi mkononi, anaamua amua tu? Hajui kama hili ni swala ambalo linaweza likaathiri.
Basi hata mimi nikamuuliza Abduli, au kakutania, kwa sababu ingekuwa kweli hata wewe usingejua kweli. Kama basi labda anakutania tu huyo.
Kwanza huyo Abduli mama yuko wapi?
Abduli kaenda shamba
Mama, labda tu mimi nikutoe wasiwasi. Kwa sababu hii itakuwa ni fedheha kwangu. Hata marehemu babangu angekuwepo, sidhani kama angeweza kulipokea hili swala. Mimi niseme tu kwamba nikutoe wasiwasi. Hiyo ndoa itakuwepo. Maana nilimuuliza mara mbili mbili, upo tayari kuolewa na Abduli? Nipo tayari. Upo tayari kuolewa na Abduli? Akasema yupo tayari. Sasa anaamua vipi kuvunja ndoa? Anaamua vipi kuvunja uchumba? Anajichukulia chukulia maamuzi tu, anachukulia vitu viko rahisi. Eh? Wenzako wanalilia ndoa, wenzako wanataka hizo ndoa alafu anavunja.
sana.
Mama, nimeshachukua mahali zenu japo mmenipa kwa mafungu mafungu, lakini mahali nimeweza kuipokea. Mmetoa kishika uchumba vizuri.
Sawa baba.
Kwa nini hakusema kwamba mahali mimi nisipokee? Mama, mimi nakuomba, weka maandalizi yako sawa, jipambe, weka shughuli kubwa, ndoa ipo.
Sawa baba, nitashukuru. Yaani mimi nitashukuru na nitafurahi. Sawa.
Mama, nadhani unaitambua misimamo yangu na misimamo ya marehemu baba yangu.
Sana.
Sisi huwa tupindishi majambo.
Sana, naelewa.
Ndiyo, ndiyo, hapana, hapana. Ndoa tulimuuliza akasema ndiyo, yupo tayari kuolewa na Abduli. Na umsisitize mama Abduli akirudi mwambie anione.
Sawa baba, nitamsikiza atakuja.
Jitahidi sana.
Sawa basi mwanangu, mimi nitashukuru. Yaani nitashukuru, utaniondoa hata aibu kwa sababu aibu hii. Nishaandaa kila kitu.
Mama usijali, naomba nikapumzike. Si unajua mambo ya baharini tena huko.
Haya baba. Sawa, na upepo.
Upepo ya. Upepo ulikuwa mwingi mama, nimekuja na visamaki vichache. Inshallah nadhani nitajua nafanya hivi iweze kukufikia.
Haya, asante, nashukuru.
Inshallah mama. Jitahidi Abduli mwambie anione.
Haya baba. Sawa, nitamwambia mwanangu.
Ah, bintio yupo wa kike?
Katoka, unajua yani mtu wa mishemishe ndo anahangaika naye anafurahia wifi.
Eh.
Ajabu ya Mungu.
Basi sawa, tutamjumuisha basi na ndugu zangu wa kike wanatoka Zanzibar kusudi mambo yaweze kwenda vizuri.
Sawa. Sawa baba.
Ah, inshallah mama.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Kaka, welcome salam. Karibu.
Kwani ulikuwa wapi?
Mimi nilikopo nimeenda kule kutafuta makwalala.
Ndio muda wote huo. Yaani nimefika tu hata sijapumzika. Nimepata kesi zako.
Mimi nilivyokuambia siku ile, hem nirekebishie huu wavu japokuwa siutumii lakini akiba siku zote haiozi.
Ndo hapo mwanangu, tuna shida kweli ya mboga, rekebisha ndio ukatutafutie vimboga.
Ehe. Mama vipi? Ulienda kule?
Nimeenda bwana, usio na wasiwasi, nimeshakwambia nimeenda.
Lakini kumbuka mama nilichokuambia mimi hakuna maisha bila huyu.
Nimeenda nakwambia mimi nishamaliza.
Kweli eh? Safi sana mama yangu. Safi sana.
Yaani unapenda kulazimisha vitu. Mtu ashakwambia hakutaki, unamlazimisha wa nini sasa jamani?
Kipenda roho.
Kipendalo gani? Ashaambiwa hatakiwi, wewe wa nini?
Ndugu wangu nisikilize. Naomba unisikilize vizuri. Ujue wewe bado hujafikia huko ambako mimi nipo. Ukifika huko ambako mimi nipo utatambua nini maana ya kupenda mdogo wangu. Sawa? Kwa hiyo usiusemee moyo, mimi nampenda, yule ndio wifi yako. Na mimi natumai na yeye ananipenda huko alipo.
Mie juzi nimekutana naye, amesema hakutaki, alafu ana mtu wake. Ana mtu wake tayari, anataka kumuoa. Sasa wewe wa nini mtu kama huyu? Alafu mimi marafiki zangu wengi wanakukubali wewe, sema wewe mtu wenyewe ndo haueleweki. Hivi kama Latifa juzi juzi tu hapa amenifuata. Ha? Sasa bora hata wewe mtu kama yule, kwa nini unang'ang'ania ng'ang'ania vitu ambavyo haviwezekani?
Unajua mimi ni kaka yako. Wewe mama umwambie huyu mimi ni kaka yake. Atambue mimi ni kaka yake tena ni wa damu. Sawa? Kwa hiyo kuniambia hivyo ni kama ni kunitukana mimi. Wewe mimi naweza nikaa na nini na marafiki zako? Mama, hebu mwambie hivi ajui kwamba mimi ni kaka yake.
Anajua kama kakake. Si ana yes, anakwambia
Unajua kunikosea adabu wewe.
Wangu bwana bwana kaka gani bwege wewe? Wewe unashinda hata kuna nini kubadili maamuzi, mtu gani huyu?
Mama unamsikia? Unamsikia mama?
We Fatuma.
Unamsikia mama? Unajua mimi nikianza kumdunda huyu, unajua nikianza kumdunda unasemaga na nani mtoto wako.
Fatuma. We. Unasemaje wewe? Bwege. Kuwa na heshima na kakako. Tena kuwa na sitaki kusikia kauli hiyo. Umenielewa? We Fatuma, huyu ni kakako sawa na babako. Huyu ndo ambaye ndo mwalimu yako. Yaani huyu ndo mambo yote ndo huyu. Unamwita bwege. Uwe na adabu unapoongea na uwe na heshima.
Sasa angalia mama, mwanao ndugu yangu damu moja huyu ananiambia maneno kama haya. Huko mtaani niambiwe nini?
Kakosea mwanangu.
Tena angalia. Angalia.
Msamehe kwa leo. Hatorudia tena.
Haya. Mimi tena siongei tena mama. Mimi nikianza kumburuza humu unaanza kusema oh sijui hivi na hivi. Nitamvunja miguu hiyo mimi.
Fatuma, usirudie tena kauli hiyo. Sitaki hata kuisikia. Umenielewa? Uwe na heshima, uwe na adabu. Yule kakako ndo babako yule yule. Una baba we hapa?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Salamu Mwenyezi Mungu kuitikia pia nawe inakuwa ni shida. Ah, vibaya. Haya. Nitakusa. Nini kwani?
Kama unaweza kusaidia sio kumsaidia dada yako Fatma.
Sasa mimi hizi ndo kazi zangu. Sawa? Hizi ndo kazi zangu kwa sababu wewe ni mke wangu mtarajiwa. Acha sasa mimi nichote maji.
Mwacha. Kama wewe ni hodari wa kuchota maji, kamsaidie dada yako Fatma, alafu na hiyo kauli yako hiyo ya kuniambia kwamba wewe ni mume wangu mtarajiwa, uiondoe. Si mume wangu mtarajiwa. Unataka unijue uhalisia wangu na kwa nini nabadilika? Mimi namhitaji mtu mwenye ndevu ambazo zinaanzia hivi mpaka huko. Alafu wewe ndevu zako hizi hazina ushirikiano. Umenielewa? Mimi wewe sikuhitaji na wala sikupendi kabisa katika moyo wangu. Ninayempenda katika moyo wangu ni Talki, si wewe.
Hebu acha masiara yako bwana. Mbona unapenda utani tukiwa wawili hivi? Wewe ni mtu wa utani utani tu kila muda. Acha utani bwana.
Sikutanii, sikutaki Abduli. Mimi nampenda sana Talki.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi nampenda sana Talki. Ananunulia herini, ananunulia nguo, nasuka nywele hizi. Wewe ushawahi kunifanyia hayo mambo? Kila siku ukitoka hichi kiguo chako umepiga hichi kimsuli chako. Mimi wa nini? Mimi sikuhitaji.
Tena sikutaki, sikutaki kabisa.
Nisikilize Umi. Nadhani wewe mwenyewe unatambua jinsi gani ninavyokupenda, eh? Na wewe mwenyewe unajua kabisa mimi yani siwezi kuishi bila wewe. Nadhani hilo unalitambua. Mimi bila wewe hakuna maisha. Na kijiji kizima hiki wanatambua hilo. Kwa hiyo usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Nisikilize. Ulipokuja nyumbani jana kuzungumza na Kamwinyi ulikuwa umefurahia sana kile kipigo nilichokipata. Uliridhika pale nilipokuwa napigwa na kakaangu, si ndo maana yake?
Hapana.
Mimi nilikubali tu kwa ajili ya kumfurahisha kakaangu, lakini msimamo wangu uko pale pale. Sikutaki na sikupendi.
Umi, sio kwamba nakung'ang'ania, sio kwamba nakung'ang'ania. Ni mapenzi niliyokuwa nayo. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Ni mapenzi niliyokuwa nayo. Naomba unielewe.
Baki na maisha yako. Msimamo wangu uko pale pale. Sikutaki na sikuhitaji tena. Umeona? Nitakuja haya nikumwagie. Kunifatafata sitaki. Mimi na wewe hatuendani kabisa. Mwanzo ndio tulikuwa tunaendana, lakini sio sasa hivi.
Sio mimi tu, umezalisha ukoo wetu wote. Sipendi tabia ijirudie, na sihitaji uendelee kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakutaki. Wewe ni kijana mzuri sana mwanangu, wewe ni mzuri, wanawake wapo wengi. Tafuta mwanamke mwingine na uwe naye, achana na huyu ameshakuwa mchumba wa mtu sasa.
Shangazi, lakini Umi bado hajaolewa unajua. Kwa bado mimi nina nafasi kubwa kwa Umi. Umi ametolewa tu posa. Bado hajafunga ndoa wale. Kwa mimi shangazi nina nafasi kubwa.
Kaka, kama mtu amekubali kuolewa na mchumba wake, si umwache tu.
Kama alivyosema mdogo wako, hata mtoto mdogo pia anakuzidi mawazo. Mtu ameshakuwa tayari ni mchumba wa mtu, mwache. Unamwangalia wa nini?
Basi sawa shangazi. Haina shida.
Hilo ndo neno ndo jibu la kuniambia.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo unavyotaka wewe.
Haina shida, acha tu ukuume, lakini utatulia.
Vipi leo mwanangu Abdul, wewe leo kwani?
Mama, naenda ila maji ya jioni kabisa. Nataka niingie jioni leo.
Kwa mwanangu hata mboga sina na mimi bila kupata samaki si raha.
Mama, kuna mavisamvu haya hapa kule shambani kwenyewe yamejaa kibao.
Visamvu vidonda vya tumbo mwanangu wewe. Nimekula visamvu wewe. Leo mwanangu mvuvi tena nile kisamvu sasa.
Mama, mama.
Nini mwanangu anakuja hapa kuzima moto imekuwaje?
Umi katoroka mama.
Haiwezekani kutoroka.
Unasemaje wewe?
Umi ametoroka kaka.
Haiwezekani kutoroka. Mimi nimekutana na kaka yake kabisa, nimeongea naye, hawezi kutoroka.
Kweli. Tena bora angetoroka peke yake. Ametoroka na mwanaume.
Ametoka na mwanaume?
Eh.
Mama, ni nini hichi sasa kinachotokea? Ni nini hichi kinachotokea? Eh?
Haiwezekani kuondoka na mwanamume bwana.
Mama, kumbuka wewe uliniambia kabisa kila kitu umekishughulikia hapa. Sasa itakuwaje hapa kijijini mimi sura yangu nitaiweka wapi jamani mimi?
Nakwambia nini? Basi anajua haiwezekani. Kama kaondoka na mwanamume haiwezekani. Kwa sababu mimi kaniambia kakake nunua mchele, sijui nunua nini, fanya maandalizi ya harusi. Na mimi maandalizi yote nishaandaa, mchele kila kitu nimenunua, kila kitu nimeandaa. Leo atoroke. Basi njama moja na kaka.
Mama, afu inavyoonekana hili jambo wewe hujalifuatilia vizuri mama. Mama, naomba unisikilize. Mimi ndo muhusika wa hiki kitu, sawa? Mimi ndo muhusika. Mimi ndo nimeingia aibu. Tena anaondoka na mwanaume mwenzangu.
Kama njama zao mimi wanitia hasara, mali yetu iende. Haiwezekani, namwendea huko, namwendea huko
Mama
Mama, sasa unaenda wapi
huko.
unaenda wapi sasa jamani?
sasa? Mama!
Mama unaenda wapi? Mungu wangu mimi sare nilizogawa jamani, mimi vijora vyangu jamani, hata sijui itakuwaje.
Wewe nisikilize. Yaani unajua wewe unaangalia upande wako. Unaangalia tu upande wako. Wewe unaangalia mambo ya vijana na marafiki zako. Mimi uangalia aibu alionitia Umi hapa. Uangalia aibu alionitia Umi hapa kijijini.
Sasa naomba kwangu kaka.
Niache bwana, niache nimekwambia mimi. Ah.
We Mwinyi, Mwinyi, hata ukinikalia kimya. Yaani mimi habari zako zote nishazipata na njama zako wewe na dada yako. Mimi nakunikalia kimya kweli Mwinyi? Eh? Yaani mimi nakuja mpaka hapa Mwinyi nagonga lango hata kama uko ndani ndo nakwambia. Kitendo ulichonifanyia sijaridhika, kitendo cha fedhea umenihuzunisha sana mimi. Yaani umenitia aibu hapa kijijini pote, yaani mimi naonekana vipi Mwinyi wewe? Eh? Hutaki kufungua mlango eh? Eh? Yaani kwa aibu ulionitia mimi, yaani hata la kusema sijui. Yaani Mwinyi wewe mimi kunikalia kimya kunifanyia njama wewe na ndugu yako, kumtorosha ndugu yako kweli Mwinyi wewe?
Aibu, utasema nini mimi hapa kijijini eh? Taambia nini majirani? Taambia nini mimi ndugu zangu? Na ndugu zangu shapa taarifa kama
Bafumi.
Njoo kwanza dadako.
Ha?
Dadako. Pita ndani mjomba. Wewe. Mjomba, nini tena jamani eh? Hebu tunafezeshana kiasi hichi eh?
Oya, mwanamke afanywi hivyo bwana wewe.
Kwa nini lakini mjomba anakuwa hivi wewe?
Mwanamke afanywi hivyo bwana.
Huyu. Kwa nini lakini uko hivi?
Huyu.
Jamani.
Wewe mbo wewe. Wewe. Mjomba unajua katuzalilisha huyo.
Kitu gani ngoja, kitu gani tutakufanya sasa? Nini tutakufanya? Kwani ilikuwaje eh? Shida nini lakini?
Mjomba niache, niache mjomba niache. Niache.
Hebu tulia kwanza.
Wewe na mwanaume unampigaje
Mjomba niache.
Jamani, huyu unaniadhiri kiasi hichi kwa nini lakini?
mwanamke wewe? Wewe mwanaume unampigaje mwanamke?
Ingia ndani Umi.
Wewe mwanamke unampigaje mwanamke?
Wewe kwani hakuna nadhiri kiasi hichi?
Umi, ingia ndani.
Wewe njoo ingie ndani.
Hebu wewe. Kwa nini lakini unanivua na wewe? Eh?
Mjomba. Fezea aliyotutia huyu.
Hey. Lakini kwa nini unakuwa?
Mimi nakuaje?
Eh? Wewe habari yako?
Salama, pamoja.
Wewe imekuwaje?
Kwa majina mimi naitwa John Masawe.
John Masawe.
Haya.
Sio.
Ah, mimi simjui huyo.
Ah, hebu tuendelee. Ndio.
Mimi nilimkuta huyu binti katika mazingira magumu na ya kusikitisha pamoja na ya kuhuzunisha sana. Alikuwa ametelekezwa na amekaa na njaa siku 4.
Sasa hapo ndo ungemwacha akafa kabisa.
Mjomba Mwinyi tulia. Mjomba Mwinyi.
Sasa hayo yote yanakujaje?
Tulia mjomba.
Eh? Hebu hadisia wewe.
Eh, angemwacha akafa sio mkao.
Hebu tulia kwanza mjomba.
Gani hizo? Mjomba, hivi ndio mnavyoishi kumbe?
Mjomba
Acha.
Mjomba, mpaka unatumia michi. Michi kazi yake kutwanga bwana.
na ndio kwanza na ni mtwange maana kwa fezea ambaye ametutia sisi.
Hebu endelea. Unajua huyu
Neti.
Nini kwamba nini sasa?
yaani anaelezea.
Bwana ndugu yangu, naongea na mjomba bwana huku. Sipendi kuingilia ingilia mambo bwana.
Ndio.
Sasa katika kunipa hiyo taarifa, akanielezea pia amekaa na njaa siku 4. Mimi kama mwanadamu au binadamu mwenye utu na huruma na hekima zangu nilijisikia vibaya kwa sababu yule ni kama mama yangu, kama dada yangu. Kwa hiyo niliumia sana moyo wangu. Ikabidi nimchukue nimpeleke sehemu niende nikampatie chakula ale, alafu niweze kumsikiliza.
Ndio. Ndio.
Ikabidi anipe historia yake sasa baada ya kushiba.
Baada ya kushiba sasa. Si umeona hiyo?
Nikamsikiliza vizuri. Aliniambia kwamba yeye hawezi kurudi huku kijijini peke yake kwa sababu kuna jambo ambalo lilikuwa linatakiwa lifanyike, yeye akalifelisha lile jambo lisifanyaje?
Lisifanyike. Sasa.
Na amelifelisha na ameliharibu haribu kabisa. Na amelibidua bidua akaliharibu. Kwa hapa hakuna jambo tena.
Kweli na sisi wenyewe tulikuja kwa ajili ya jambo hilo hilo, tupo kwa ajili ya kuondoa.
Yaani hicho alichokuzungumzia hicho ndio hicho hicho cha umuhimu ambacho yeye kashakifelisha.
Aha.
Kiukweli elezea tu kwa kweli. Yaani elezea.
Basi alivyoniambia hayo hilo jambo, mimi ikabidi nimuulize kama mwanadamu. Nikamwambia bwana, ni jambo gani? Kwa sababu sisi binadamu tunasamehe.
Ni kweli.
Mwenyezi Mungu mwenyewe huko anatusamehe. Sisi ni wanani tushindwe kusamehe? Basi akaniambia kwamba ni ndoa, yaani amebakiza wiki hizi 2 afunge ndoa.
Mbili, ni kweli. Ni kweli. Kweli kabisa.
Sasa mimi nikaona huyu binti siwezi nikamwacha. Sasa mimi ikabidi nitumie hekima pamoja na busara ili niweze kumfikisha huko, lakini kama maisha ndio haya mnayoishi, sio maisha mazuri.
Umi.
Sasa sikiliza wewe. Kwani sisi mambo kwamba yani kwamba unatupangiaje basi jinsi ya kuishi? Yaani kwamba sisi tukiamua maamuzi yetu hapo wewe kama nani unatupangia?
Maisha hayaendi hivyo.
Mila desturi zetu wewe zinakuhusu nini? Acha mambo ya kijinga bwana,
Maisha
Huyu anaelezea bwana.
acha mambo ya kijinga.
Mwinyi.
Mjomba, mjomba unatukosea mjomba.
Mwanaume gani mweupe kwanza mjomba? Alafu sikiliza wewe.
Mjomba unatukosea mjomba. Haya maisha unatukosea mjomba.
Mjomba lazima uwe makini. Weupe mwingine unakuwa na matatizo. Mtu mwenyewe unamuona ule weupe wenyewe.
Kabisa mjomba, mimi naona yule. Una huyu mimi nadili naye huyu. Huku ndani huku mimi naenda kudili naye, nadili naye kweli kweli.
Huyu mwache
Staki.
Mwanaume gani mweupe?
mjomba huyu.
Jitu linakuwa jeupe jeupe. Ushaona kama mwanaume anakuwa mweupe. Mwanaume anakuwa rangi ya chocolate kidogo. Mwanaume anakuwa mweusi kimtindo.
Basi mjomba, ingia ndani basi.
Nyama uko vipi? Huyu mimi ndo dili naye mjomba.
Ingia ndani. Mjomba bwana. Kawepo hapa. Alikuwa kuondoka.
Ila na wewe angalie kwa sababu bwana mbavu bila mia hapa.
Nenda kaoge haraka tutakutengeneza huko.
Ila sikiliza, uwe makini humo ndani. Unaweza kashangaa na huko kalamtama huko kanzu kule. Vitu vyote nje. Sasa vimba. Bila mimi hapa kipa kinoga. Sasa ushango kameno. Wenzetu anazaa watoto lakini dadangu kazaa kokoto. Unajua mimi nilikuwa nakulaumu sana mjomba kuhusu Umi. Umi amebadilika vibaya mno. Tena sana. Umi sio kuja vile nusu uchi.
Haya mavazi mjomba hakuna. Na mimi nashangaa tu Umi amekuja, yani mmepokea kile rahisi tu mmemruhusu mpaka ameingia ndani. Sasa sijui ni misingi gani hiyo ambayo mnamtengenezea sasa. Sijaelewa kabisa kwa kweli wajomba zangu mimi sijaelewa.
Mjomba wewe usiwe mkorofi sana kwa sababu nyie mko wawili. Sio umeelewa? Na wewe ndo tunakutegemea. Nenda naye taratibu, mkanye kiutaratibu. Sisi tuko kule kama hivi si muda mrefu tunakaa kule. Tunakutegemea wewe huku mjomba, wewe ndio mtoto wa kiume, wewe ndio kumlinda yule, wewe ndio rafiki yako.
Mimi niko na shauri kitu kimoja. Hebu tumuite huyu mtu naye aitwe Umi awepo.
Huyo Umi.
Ah, mimi siende kumuita mjomba. Nitaanza mwanzia huko huko naweza kumpiga mitamo huko huko.
Umi! Sio kimuita naye. Umi! Hebu naomba niletee begi langu hilo.
Mwelekeze liko wapi sasa?
Angalia kwenye chumba cha kakako hapo.
Ndio liko hapo niambie.
Mjomba, utaweza na mimi.
Alafu mbona bado hujabadilisha hizo ngongo zako mani yako sasa?
Amesha
Sasa kama mjomba si bado kajifunika tu hivyo.
Hebu tulia kwanza.
Mjomba nyinyi bwana usimniambiaje. Mwaka jaga watu toka Zanzibar eleweki. Kwanza mimi najuaga mnipendi, mnasema kwamba nimefanana na baba, tabia za baba, misimamo ya baba. Mama amechagua mfano na mama sijui.
Mjomba, nimekuletea zawadi.
Umeniletea halua au tena?
Umekasikia zawadi? Na wewe tabia yako ndio maana mimi hata zawadi sikuletei wewe. Mjomba unapendaga sana tende. Sasa nimekuletea tende.
Asante sana mjomba. Lakini mjomba, Kamunyi ataichukua hii.
Ah, baba.
Sababu zile ulizoniletea siku zile ukachukua kaenda nazo dagoni.
Ili nalo ili kama toto.
Sana sana kutana.
Anachukua ndio.
Umi, hebu niambie kwanza kilichosababisha hasa mpaka ndoa kuvunjika ni kitu gani?
Ni mjomba, kiukweli Abdul alikuwa sio chaguo langu.
Mjomba, unajua utakosea sana mjomba.
Kwani Abduli ambaye humpendi Abduli ni huyu aliyeleta barua au ni nani? Abduli ni yupi?
Mimi niliondoka hapa, niliondoka na Talki.
Tariki ni mpuzi mmoja ambaye anasema alikuwa na mahusiano naye wa kwanza. Mahusiano yenyewe ambayo mimi siyatambui kama kaka yake.
Kwa Tariki na maana ndio aliondoka naye huyu.
Ndio alimtorosha huyu.
Haya, imekuwaje sasa huyo Tariki huko ulikokwenda na umerudi hali ile na mpaka tunaambiwa wewe hukula, si umefanya nini? Hebu niambie ilikuwaje?
Mie baada ya kwenda kule mjini na Talki, Talki akanambia nimsubiri pale tulipofikia. Alafu wakaja vijana wawili.
Mimi nikuulize swali kwanza hapo hapo. Kwani hapa umepigwa? Nini kinakulizaliza hapa kipumbavu?
Sasa mjomba ukikomesha kaza hivi toka mwanzo umemkazia uzi hivi. Huyu alikuwa anaongea vitu anaongea huyu.
Unajua mimi katika masiara sipendi. Umeelewa eh? Yaani masiara katika jambo la ukweli sipendi. Nitakutia kibao sasa hivi hapa. Hebu naomba elezea kwa kifupi hapa tuelewe yote tuingia akilini hapa. Sisi hatukuja kimchezo mchezo hapa. Wewe sisi tukutana mwaka ngapi hapa?
Kuja kuona mtangazaji hapa.
Hatupendi upuuzi unajua.
Tena unatuuzi sana.
Hebu elezea kwanza jambo likoje.
Sana sana.
Hapo sasa hapo mjomba sasa hapo mmesimama.
Baada ya kuniambia nimsubiri, nikakaa kwenye kile chumba, wakaja wanaume wawili wakanigaia soda. Baada ya hapo
Hebu acha kutuhadisia ujinga wako huo.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo ina maana baada ya hapo yani wao wakakunywesha, wakaja wakakunywesha kabisa.
nikaambiwa karibu soda, kwa sababu ndio hiyo nyumba ambayo nimefikia.
Acha kuongea ujinga wake tena. Muulize swali la msingi wewe.
Atajua yeye mwenyewe na upuuzi wake.
Baada ya hapo
Hii ndoa unaitaka uitaki sasa. Hii upuuzi wako sitaki kusikia hapo.
ndoa mimi naitaka mjomba kwa Abduli.
Unaitaka kwa nani?
Wewe umesema Abduli sio chaguo lako wewe.
Baada ya kuona Tariki kalichonifanyia si kitu kizuri.
Wewe tamaa hiyo. Wewe tamaa, wewe una tamaa mpumbavu wewe. Wewe kwa nini unakuwa na tamaa kipuuzi wewe?
Mjomba usinipige.
Kwa nini unakuwa na tamaa kipuuzi wewe?
Mjomba safi. Mjomba safi ongeza. Mjomba safi.
Wewe mshenzi nini?
Usinipige mjomba.
Mjomba safi.
Sisi tunabaki hapa ni watu bwana. Wewe unafikiri kufariki kwa dada na mambo yote yamefariki? Kufariki kwa marehemu shemeji na mambo yote yamefariki? Wewe usitatapuuzi sisi.
Wewe
Unajua mimi wewe nilikuwa nakulaumu sana ambapo wewe unapokuwa mkali kwa huyu, kumbe huyu ni mpumbavu. Wewe una tamaa wewe. Hebu niambie uzuri sasa uliokuja kwa huyu Abduli. Uzuri upi sasa unaona sasa hivi? Na mwanzo kwa nini ulimwona mbaya? Kwa hiyo hili chaguo unaliona sasa? Hili chaguo unaliona sasa?
Samehe mjomba.
Acha upuuzi bwana. Hebu niambie sasa, ndoa unaitaka huitaki? Unaitaka. Ndoa naitaka. Huyo Abduli kwake unapafahamu?
Ndio napajua mjomba.
Wewe tabia za huyo Abduli, tabia za huyo Abduli unavyoona kwa huyu zinakuridhisha?
Mjomba kwanza niseme mashaallah, kijana mashaallah. Mjomba dini kwanza ipo.
Sawa sawa.
Mjomba familia yake ni familia yenye heshima, ni familia yenye maadili mjomba. Japokuwa ina mzazi mmoja tu ambaye ni mama. Nashukuru mama kwa leo tutoka katika misingi mizuri. Mjomba alivyonitajia Abduli nikasema safi, kwa sababu mimi kwa rafiki yangu Suleiman nataka muoe. Kile aliposema tu Abduli nikasema basi huko basi olewe, lakini ni familia yenye maadili na Abduli ni kijana safi. Ndio maana sikubisha. Mjomba mali yenyewe ni kama nilivyowaambia nimechukua 100,000. Mali yenyewe mafungu mafungu, lakini bado ya mafungu mafungu. Kaanza kutangaza mali ya mafungu mafungu. Anawazalilisha familia kawafezesha.
Nasema hivi, huyu atangeleta viatu vile vya kokoko akaleta hapa hiyo mahali, ni mahali. Hiyo ni mahali.
Mjomba
Na huyu alikubali, ndio maana akatamka hata hiyo mahali. Sasa iweje sasa kutoke hapa wakati mali ishatolewa na sisi tunatoka kule tunakuja hapa kwa ajili ya ndoa, ndoa hakuna, wewe unaleta tamaa unaenda huko ukanyeshwa soda. Na vingi vishafanyika, mpuuzi mkubwa wewe. Wewe usilete dharau bwana.
Mimi nasema hata atuhadisie uchafu wake.
haina haja kwa disio chafu wake mimi.
Huyu bwana mkubwa tunaweza tukampata tukaongea naye.
Ndio mimi nafahamu. Nafahamu.
Mimi kifupi ninachozungumza, kaka naomba unielewe. Mjomba naomba unielewe.
Naam.
Wewe kwanza kwa adabu ambayo ulioivunja kwa hawa wazee wenzetu huko, kwa heshima ambayo ulioifanya wewe, maana sio yani wewe, yani hiyo umeona kwamba wewe kwa kweli ni heshima, nidhamu mbovu ulioifanya. Sisi hatujakufundisha hivyo wewe. Umekuja kwa fedha na kuja kuwatukanisha vibaya mno huko. Ambao huyo mchumba unataka wewe kuolewa naye, si ndio unamtolea kashfa kwa bibi mkubwa wewe. Wewe uso wako utaweka hapa endapo unaolewa na huyo. Sura yako unaiweka wapi? Kinachotakiwa ni kuomba msamaha. Kinachotakiwa ni kuomba msamaha kabla ya ndoa kwanza.
Karibu mwanangu.
Nashukuru sana mama. Mimi niseme asante sana mama kwa kunipokea, na vile vile nimemrudisha yule binti Umi ambaye aliyokuwa kule mjini anaishi na Tariki, kwa sababu maisha ya Tariki yalikuwa ni mabovu na ya kupitiliza. Yaani Tariki amekuwa ni mtu wa wanawake, yaani ili aishi lazima atoke na wanawake, kuvaa, kula, kila kitu yeye ni wanawake. Sasa imefika stage mpaka yule binti anamletea wanaume, yaani wanaume anamtafutia anamletea. Sasa mimi nikaona haya sio maisha mazuri, ikabidi nimchukue yule binti nimrudishe, na akaniambia kwamba anatakiwa afunge ndoa huku kijijini. Kiukweli maisha ya Tariki yanasikitisha sana na yananiumiza sana mimi kama kijana mwenzake. Alafu vile vile alivyokuja huku kijijini ametoka kumpa mwanafunzi mimba kule mjini.
Mimba kwa mwanafunzi tena?
Mtu wa hivyo anasikitisha sana. Sasa mimi naombe moja kama kijana mwenzangu ambaye baadaye pia anatakiwa awe na familia, nilikuwa naomba yani ndugu mjaribu kukaa, yani mumkalishe kikao ili muweze kumbadilisha.
Mwanangu, mimi nikushukuru kwanza kwa ujio wako mzuri. Nasema asante sana, lakini pia Mungu akubariki. Ni vijana wachache sana wenye moyo kama wa kwako, ambao wakiona kijana mwenzia anaharibikiwa, wao wanaumia, wanaugua kwa ajili yake. Ni wachache sana. Kwa hiyo mimi nakushukuru, nasema asante. Lakini pia nikushukuru kwa kuniletea ule binti. Maana yule binti alinikosesha amani hapa kijijini.
Nimefedheheka mimi, nimekosa amani. Nilionekana mimi na mtoto wangu tumeshirikiana kumtorosha yule binti. Na ni kweli ni mchumba wa mtu ambaye zimebakia wiki mbili tu ili aweze kuolewa. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mwanangu, nasema asante sana.
Mama, mimi pia niseme nashukuru tena sana. Sisi ni wanadamu. Kwa hiyo kuambiana ukweli ni jambo zuri. Angekuwa ni mzazi mwingine ameletewa taarifa kama hizo, pengine angepuuzia, lakini kwa sababu wewe ni mzazi ambaye una uchungu na mwanao, umenipokea mimi vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana mama.
Asante mwanangu. Kiukweli taarifa za Tariki zimenisikitisha sana. Lakini nakuahidi nitajitahidi. Nitafanya juu chini, nitakaa na Tariki, nitazungumza naye na naamini kila kitu kitaenda sawa. Basi naomba nikufanyie chai kidogo.
Ah, mama. Yaani muda uniruhusu. Yaani kiukweli mamangu muda uniruhusu. Hapa pamesha kwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nitakuja muda wote, hata nitakula mchana, nitakula usiku, si nyumbani bwana.
Asante.
Nashukuru sana mama.
Asante mwanangu.
Haya jamani, baki salama.
Haya, asante baba, karibu.
Haya, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Khairi.
Naam mjomba.
Alhamdulillah.
Naam mjomba.
Karibuni.
Asante sana.
Abduli bwana, huyu ni mjomba wangu anaitwa Hasani na huyu ni mjomba wangu, wametoka Zanzibar. Walikuja hapa kwa ajili ya jambo lako, jambo ambalo limeingia doa. Wana siku ya nne nadhani mimi na wewe hatujaonana kwa sababu ya pilika pilika na hapa na kutokana na hii hali ambayo imeweza kujitokeza. Tumekuja kuzungumza na wewe na kukupatia taarifa kuwa Umi amerudi.
Umi amerudi?
Ni kweli, na hivi tunavyozungumza yupo nyumbani.
Na sio kurudi tu, amerudi lakini anahitaji ndoa yake na wewe. Na hii ndio hojaji wetu hapa.
Sasa mimi ujio wenu hapa nilijua kwamba labda mnataka mashamba au mnataka nini, lakini tena swala la ndoa, kwangu mimi hilo nishafuta ndani ya moyo wangu, halipo.
Hapana mjomba, labda mimi nizungumze kitu kimoja tu. Ujio wetu tumekuja kukuomba wewe msamaha na kurudi kwa Umi. Anahitaji ndoa, amekiri makosa yote aliyoyafanya, anaomba msamaha, na sisi tunatambua amekukosea pakubwa, si wewe tu, hata mzazi wako, sisi yote ametukosea na inatuuma.
Mpaka sisi. Kabisa.
Sisi tumetoka Zanzibar kwa ajili ya jambo lenu, wewe na Umi na si mwingine. Lakini sisi tumshangao tuliokuta sisi kwamba Umi ametoroka ndoa yake, hataki kuolewa. Lakini kuna jambo ambalo lililomsibu yeye, Ibilisi ametokea hapa katikati. Lakini hivi tunavyozungumza, Umi yuko radhi kuolewa na wewe.
Na labda tu mjomba, mimi niseme kitu kimoja kwa Abduli. Abduli bwana, mimi nakuomba unistiri. Naomba pia uistiri familia yangu. Na lakini pia naomba hii fedhea iliyopo uweze kutustiri, kwa sababu mimi wajomba zangu wametoka Zanzibar, wamekuja kwa ajili ya shughuli. Sasa hebu fikiria waweze kurudi na ndoa haijafanyika, na we pia umetukatalia, itakuwa jambo sio zuri. Kwa sababu gani nazungumza hivyo Abduli? Ndoa ni jambo la stara Abduli. Ndoa ni jambo la stara na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu pia analipenda. Abduli, ndoa ni nusu ya dini. Kwa nakuomba tafadhali umstiri mdogo wangu na utukinge na aibu hii na fedheha ambayo tumeipata.
Najua wewe ni rafiki yangu wa muda na tunafahamiana na tunafanya shughuli zetu sehemu moja.
Ah, kumbe na mjomba, kumbe kazi yenu wote ofisini moja ya uvuvi.
Ya, mimi ndo nimemfundisha kazi, nasema nenda maji mafupi, mimi nenda maji marefu.
Sasa hiyo yote imekuwa ndio inaongeza udugu wetu mimi na wewe.
Sawa, jambo liko zuri.
Lakini alichonifanyia Umi hajanikosea mimi tu, kakosea mpaka familia yangu. Mimi imefikia kipindi hadi huku kijijini chote kina wananyoshea mimi kidole Nimebadilisha mpaka njia shehe, kwa ajili ya ndugu yenu, mdogo wenu, mwanenu.
Mjomba.
Hilo nyewe hamtaki kuliona, mnaangalia tu upande wenu.
Mjomba hilo.
Kwa nini?
Hapana, mjomba.
Kwanza nashukuru wazee wangu leo mmefika. Kama tulivyokwisha kuongea, mpaka hivi sasa bado msimamo wa mama ni mgumu sana. Msimamo wake bado ni ule ule, kang'ang'ania kwenye msimamo wake.
Mimi nafikiri cha msingi hapa nenda tu kamuti, hili jambo litaenda sawa sawa. Wala sio na wasiwasi. Tumeshafika sisi, hili jambo litaenda sawa tu.
Basi sawa, mimi ngoja nimuite tuone kama ataweza kukubali.
Haina shida.
Ngoja nimfuate mimi.
Na sijui kama atakuja.
Wewe utakuja kutengeneza bwana.
Atakuja tu, ataelewa tu.
Kweli.
Kweli najua jambo lolote lazima awe na paniki, kwa sababu ya unajua tena pesa na utu uzima hizi, lazima mazungumzo kidogo yawe wakwazane na jaziba na nini.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole na uchovu.
Mama, hawa ni wajomba zangu kutoka Zanzibar. Huyu ni mjomba wangu anaitwa Hassani na yule pale mjomba wangu anaitwa Abduri. La shangazi waweza kufika kwa sababu ya shenda zake Mafia. Na huyu jina lake linafanana na shemeji yangu mtarajiwa hapa.
Kumbe wajina.
Kweli.
Naam, naam. Kwa hiyo mama, mimi niseme tu kwamba wajomba zangu walikuja kwa ajili ya harusi, na kwa bahati mbaya wakakuta harusi imeingia doa na hawakuweza kuondoka kurudi Zanzibar kwa sababu kulikuwa na mambo ya kifamilia tunaweka sawa. Ila kwa bahati nzuri Umi amerudi akaomba msamaha. Kwa hiyo nilikuwa naomba uzungumze na hao wenzio hawa kusudi muweze kuweka mambo sawa. Nilikuwa naomba wasikilize.
Nafikiri kama alivyotutambulisha kijana wetu hapo, sisi ni wajomba zake kweli tulivyozaliwa. Ujio wetu mkubwa wa hili jambo ambalo liliopitia tafarani hapa, na siku zote jambo la heri lazima tu lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi tumeonana. Tunatakiwa kwamba hili jambo tuliweke sawa.
Kama kakubali Abdul, mimi sijakubali mpango wa ndoa. Sina habari ya ndoa na wala sijui ndoa. Nishasema hapa Abduli haoi, haitwangiki ndoa hapa.
Mama, usifikie huko. Watu wamekuja wasikilize mama yangu.
Mama nini?
Umesikia dada?
Wasikilize.
Dada, sisi tumekuja kulijenga. Sisi wetu karibu tunakubali, tumekiri na ametudondokea mbele yetu, na kijana wako kaja kwetu, tumemsikiliza na tukasema hata tumenyanyuka, tumekuja kujenga wewe na mzazi.
Kama na mama yake mwingine na amchukue aende huko ndio kaoa.
Hapana, usifikie huko, usifikie huko. Unajua wewe ni mtu mzima.
Kwa unafika mbali dada.
Hapa ndoa hamna. Mtoke Pemba, mtoke Zanzibar, mtoke Mombasa. Hapa Abduli haendi kuoa. Aoi. Nasema aoi kwa mwanamke yule sina haja.
Mimi naomba bi mkubwa usifike huko. Hebu tulipe nafasi kwanza hili jambo. Hawa wamependana, hili jambo la heri tulikaribishe, tumrani shetani kwanza.
Abduli mali yenyewe kunga unga. Ukawa ule umetimiza mali mpaka mistaki bwana, hakuna ndoa hapa, hakuna ndoa.
Mama, usifike huko mama yangu, Usifike huko mama.
Kashfa nyingi.
Mama usilie. Ndoa haifungwi. Usilie mama.
Wewe binti usiseme hivyo, eh? Sisi tumekuja kulitengeneza hapa.
Hebu ngoja,
Hebu kwa tupishe kidogo bwana binti.
Yaani yote ya kwa sababu mume wangu.
Hapana, huko dada unafika mbali. Dada usifike mbali. Sisi tumekuja katika kujenga sisi.
Yaani Abduli babako angekuwa hizi kashfa.
Ah.
usifike huko, usifike huko, usitaje marehemu baba yake hali ya kuwa yupo huko mbele ya haki.
Dada unafika mbali sana.
Tumuombee heri. Wewe pia ni mzazi, una nafasi yako, si baba tu, wewe ni mama, una nafasi yako ya kuzungumza. Ni kweli amekukwaza na binti amekukosea pakubwa pakubwa, lakini yeye mwenyewe amejirudi. Hata sisi hatukupendezewa nalo hili, na ndio maana tumekuja. Haya ni majambo tu ambayo yametokea. Ninachokiomba, tumrani shetani, tukaribishe jambo la heri hili, ndoa ipitike. Kama makosa yameshafanyika, amekufezesha pakubwa, lakini sisi tumekuja kuomba radhi kwa yale yote yaliyotokea. Abduli amekuja kumuomba yule binti aoe. Yule binti amekuja kuomba radhi yote aliyoyafanya, aolewe na Abduli.
Sawa, mimi nimekubali.
Ha?
Nimekubali kwa heshima zenu.
Mama.
Alafu Fatuma.
Tulia. Kijana. Tulia basi. Hili jambo la heri tutapita salama.
Sina kipingamizi.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kufanya hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hii ndoa ipitike haraka haraka ndani ya muda huu huu tu, jambo hili liende.
Mimi ningependa niwashukuru wazee wangu kwa kutoka mbali na kupambania hili jambo mpaka mama amekubali.
Sawa.
Kwa sababu sasa hivi mama amekubali mimi nioe. Sawa? Tumshukuru pia Mungu kulisimamia hili jambo
Ni kweli Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anapaswa tumtangulize hili kwa sisi pia, mpaka bi mkubwa huyu kumpa moyo haya yote ya kukubali.
na kukubali.
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumefikia tamati hili jambo.
Lakini pia nikushukuru mama, nikushukuru kwa kuweza kumpa stara mdogo wangu, kwa kuweza kuniheshimisha na kunivua fedhea ambayo ipo huko mtaani na hapa kijijini kwetu. Abduli, nashukuru sana kwa kukubali kumuoa mdogo wangu. Mama, nashukuru pia na familia nzima kuweza kunikubali na kunifanya kuwa mwanenu. Pale ambapo tumekoseana tuiane radhi, kwa sababu Umi hajaichafua familia yako tu, amenichafua hadi mimi pamoja na wajomba zangu. Naamini seme tu kwamba kila kitu nadhani kimekaa sawa, kimekaa hali ya msawazo. Nilikuwa tunaomba shemeji maandalizi ya ndoa yaendelee, kwa sababu hata Mtume anasema katika mambo matatu ambayo yanatakiwa kuwaishwa mtu anapohitaji kuoa au kuolewa, basi tufanye haraka. Nadhani hata sisi tusichelewe, tuweze kufanya maandalizi ya ndoa haraka haraka, ikiwezekana hata Ijumaa ya kesho kutwa tuweze kupitisha jambo liweze kupita. Mjomba, mimi nashukuru pia kwa kuja. Mama, nashukuru sana kwa kuweza kukubali na jambo limekaa sawa.
Ni kweli, lakini jambo hili pia napaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha jambo hili mpaka sote tukakaa pamoja. Ni jambo la kumtanguliza yeye kwanza Allah, kisha na sisi tujipongeze kwa hili, kwa kukubaliana kwa maridhiano. Mimi nafikiri tulimalize kwa dua jambo hili ili liende sawa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas